Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. E bwana mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismart Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania say yeah!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial kuwepo,
Atakuwepo. Yuyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya ela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje?
Unakosaje kwa mfano?
Kwa mfano ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha. Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismart Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019.
Wapenzi watazamaji wa Kismatytv, mko hapa na Keti, ni mtangazaji wa Kismatytv. Leo niko na mkurugenzi wa Kismatytv, pia ni mwandaaji wa Miss Northern Zone kanda ya kaskazini. Inajumlisha mikoa minne: Manyara, Tanga, Arusha na Kilimanjaro. Ngoja tumsikilize ana yapi ya kutuambia.
Mambo.
Poa.
Niambie.
Poa, umependeza.
Asante, ndio nilikuwa nasubiria. Mkurugenzi wa Kismart Media Company na mwandaji wa Miss Northern kanda ya kaskazini 2018 2019. Na hivi karibuni tunaelekea kwenye Miss Northern ya tarehe 27 ambaye ni mwezi unaokuja, ambaye ni Julai, ambaye ni mwezi wa 7. Tunawakaribisha wateja wetu wote waliotusupport mwaka jana na pia waliotusupport mwaka huu. Kwanza kipekee leo ni shukrani zaidi kwa sababu wengi walinisupport kwenye birthday yangu na wamekuja kwa wingi sana, na niliweza kutoa ujumbe kuhusu Miss Northern Zone, na tumeandaa vitu vikubwa sana kwenye Miss Northern ya Julai. Kwa hiyo wewe mtazamaji ambaye unanisikia, mdau wa Kismart Media Company, kwa sababu sisi Kismart ni kwa ajili ya kuwapa burudani mbalimbali ambazo za Miss Consent, Miss Northern. Kwa hiyo tarajia Julai tarehe 27 kupata mambo mapya. Tumeandaa vitu tofauti tofauti kabisa, yani usikose.
Asante sana ndugu wapenzi watazamaji, kama tulivyomsikia mkurugenzi wa Kismart Media anakuambia Miss Northern Zone 2019 sio ya kukosa. Mkurugenzi wa Kismart Media, ni changamoto gani unazokumbana nazo kuandaa mashindano ya kanda kaskazini? Kwa sababu tunajua tukitoka mashindano ya kanda kaskazini tunaenda taifa. Wewe unakumbana na changamoto gani?
Changamoto kikubwa ambayo nakupana nao ni watu kupokea Miss Tanzania kwa sababu ilikuwa imesitishwa muda, na mwaka jana tulikuwa tumefanya hatua kubwa sana ku brand, yani kama tumejiinvest sana ku brand mpaka watu waelewe. Na kwa mwaka huu changamoto ambayo tutaipata ni kwamba yani watu kupokea kutoa sponsor, yani kusupport au kutoa chochote kwa ajili ya kusupport ili tupate zawadi, tupate ukumbi, tupate usafiri na malazi kwa wale watoto ambao wanakuwa kambi. Kwa hiyo changamoto ni watu yani kujitoa kusupport, ndio tunapatana nao.
Asante sana wapenzi watazamaji, kama alivyotueleza mwandaji wa Miss Northern Zone, unaweza ukasubscribe channel yetu ya Kismatytv. Pia ukitaka kuchangia kuwa sponsor wa Miss Northern Zone 2019 unaweza ukatupigia namba za simu. Je, wewe ni kipi kilikupelekea mpaka ukaamua kuandaa mashindano ya Miss Northern Zone na sio Miss ya mikoani?
Yani na mambo mengi, kampuni yangu inashughulika na mambo mengi, na mikoani ni kwamba nitasumbuka kuanza kuwatafuta wale mamisi kutoka kwenye college, yani au labda mitaani Sasa kwangu ni ngumu sana kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya kwenye ofisi. Kwa hiyo mimi nikaona ni bora nichukue au nijiwekeze kwenye Miss Northern kwa ajili mimi nitaletea watoto ambao wameshaingia kwenye kambi, wameshachujwa, wameshakomaa. Kwa hiyo kazi yangu kuwachukua tu na kuwachuja na kupeleka taifa. Hicho ndio kimenipelekea.
Okay, asante sana Mary Kismat, ni mwandaji wa Miss Northern Zone. Leo tulikuwa naye katika interview yetu na ametueleza changamoto anazokumbana nazo, pia ametueleza mambo aliyoandaa, yani Miss Northern Zone 2019, usipange kukosa. Tumsikilize ana neno gani la kutuambia la mwisho.
Neno la mwisho jamani, tarehe 27 Julai usikose Miss Northern, itafanyika hapa Elite City Park, kama vile birthday ulivyoona imekuwa na shamra shamra, watu wengi wamejitokeza. Hii ya Miss sidhani kama kuna kuwa na nafasi, maana watu wamepania kwa kweli, na sisi tumepania kwa kweli kuwabadilisha. Kunakuwa na vitu tofauti tofauti, kunakuwa na comments, tutaleta hata artist kutoka outside, out of country ambao ni wa Kenya watatusupport na watu wa Uganda, ili tunataka kuwaletea kitu tofauti tofauti ili yaani muone umuhimu wa Miss Northern, kwa sababu most of people wanakuwa hawajui umuhimu wa Miss. Miss kwamba wanapata elimu, pia wanapata ajira, wanajitangaza, wanakuwa ni mabalozi wazuri, wanaenda kutuwakilisha kwenye nchi mbalimbali, wanaenda kutangaza utalii wetu, pia na changamoto ambazo zinazikumba katika nchi ambazo hazijaendelea. Kwa hiyo naomba mtu support kwa ajili ya kuunga mikono. Yeah.
Asante sana mkurugenzi wa Kismaty Media TV, pia ni mwandaji wa Miss Northern Zone. Tunapenda kuambia wapenzi watazamaji, ili kuendelea kupata taarifa zetu kila siku popote pale ulipo, subscribe channel yetu. Pia tunapatikana Instagram KismatyTV. Asanteni.